Kamati ya siasa mkoa wa Ruvuma ikiongozwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho imefurahishwa na ujenzi wa madarasa ambayo imejengwa katika wilaya za Tunduru na Namtumbo, madarasa ambayo fedha zake zimetolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na mapambano ya ugonjwa wa UVIKO 19. Akiongea wakati alipokuwa ameambatana na kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma katika ziara ya kukagua madarasa ambayo fedha zake zimetolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na mapambano ya ugonjwa wa UVIKO 19 katika wilaya za Tunduru na Namtumbo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema kamati ya siasa mkoa wa Ruvuma imefurahishwa na ujenzi wa madarasa katika wilaya hizo, ambapo amesema sasa tatizo la upungufu wa madarasa ambao husababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi katika darasa moja umeisha, na mwataka wazazi kuhakikisha wanasimamia wanafunzi ili waende shuleni na kuondokana na tatizo la utoro wa wanafunzi mashuleni.
Sasa hivi bado tunaendelea kwenye ziara yetu ya kukagua miradi ya utekelezaji wa ilani, hasa hii miradi ya UVIKO 19, ambapo ziara yetu imeanzia wilaya ya Tunduru. Jana tarehe 28 tulikuwa wilaya ya Tunduru tukitembelea miradi hiyo ya madarasa na majengo mengine. Hali tuliyoiona Tunduru, madarasa ni mazuri na shughuli zimeenda vizuri sana. Na tumefika leo katika wilaya ya Namtumbo ambapo ni siku ya pili tunaendelea na ukaguzi au kutembelea hii miradi ya UVIKO 19. Kwa kweli kwa ujumla tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ametuwezesha kupata hizi fedha ambazo zinaondoa au zinaondoa kabisa upungufu au uhaba wa madarasa, uhaba wa madawati, uhaba wa viti na meza katika shule zetu za mkoa wa Ruvuma. Na ujenzi huu ni wa viwango vya hali ya juu sana. Kilichotuvutia ni kwamba wamejenga madarasa haya kwa muda mfupi, ndani ya mwezi mmoja madarasa yamekamilika, lakini yana ubora na kwa viwango vinavyostahili. Lakini zaidi tulichoona kama wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma, tumeona udhibiti wa matumizi ya fedha. Kila tulipokwenda tumeona thamani ya mradi na gharama ya fedha iliyotumika kwa kweli inafanana au inakidhi, kwa sababu matumizi yamekuwa ni sahihi. Na hii imetokana na ari kubwa sana ya viongozi, watumishi wa umma pamoja na wananchi. Yaani watu wana ari na wameonyesha uzalendo wa hali ya juu, wameonyesha uadilifu, wameonyesha uaminifu katika matumizi ya hizi fedha. Maeneo haya ingawa tunaendelea kutembelea wilaya zingine, halmashauri zingine, lakini hizi halmashauri mbili au wilaya hizi mbili tulizotembelea, tumeona kuna uadilifu mkubwa sana, uaminifu na uzalendo wa viongozi na watumishi wa umma. Lakini kamati ya siasa ya mkoa katika kutembelea hii miradi tumesisitiza jambo moja hapo ni kwa la utoro mashuleni. Tuondoe utoro mashuleni kwa sababu hakuna sababu ya mtoto au mwanafunzi kuwa mtoro. Kwa hiyo tumewataka au tumewaomba wazazi na wananchi na viongozi wa vijiji, mitaa na kata wahakikishe wale watoto walioandikishwa kuanza darasa la awali, darasa la kwanza, wanakwenda kuripoti shuleni.
Dr. Julius Ningu ambaye ni mkuu wa wilaya Namtumbo amesema sababu ya wilaya yake kufanya vizuri katika ujenzi wa madarasa na kwa ubora mkubwa ni ushirikiano mkubwa ambao ulitengeneza kama wilaya, na amesema kutokana na kuwepo na migogoro mingi ya ardhi, uongozi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo umehakikisha taasisi zote za serikali zinakuwa na hati ya umiliki wa maeneo ili kuondoa migogoro ya ardhi.
Ni kweli katika maeneo mengi ambayo ni maeneo ambayo kuna miundombinu ya taasisi zetu kumekuwa kukitokea migogoro ya ardhi. Watu wamekuwa wakijitokeza kwamba hayo maeneo ni ya kwao, na hata inapofika kwenye vyombo vya kisheria hizi taasisi zinaonekana hazina haki kwa sababu hazina hati miliki ya hayo maeneo. Lakini kwa wilaya Namtumbo karibu shule zote za sekondari na za msingi mwaka 2016 ulifanyika utaratibu wa ili kubainisha maeneo na mipaka yake ya shule zote na kuhakikisha kwamba zinapata hati miliki ya kimila. Kwa hiyo shule zote hizo hati miliki za kimila zipo, na hata tulipopita na kamati ya siasa ya mkoa wameona, na katika maeneo yote walivyouliza hakuna eneo au shule ambayo ina mgogoro wa kuvamiwa eneo lake na watu ambao ni majirani au hata ambao wangependa kuvamia tu kwa sababu wanaona eneo liko wazi au halitumiki. Kwa hiyo Huu utaratibu hata kwa shule shikizi sasa hivi ambazo ni mpya, tumeamua kwamba tutafanya utaratibu ule ule wa kuhakikisha kwamba tunabainisha mipaka yake, japo sasa hivi inajulikana, lakini nazo ziwe na hati miliki za kimila.
Na baadhi ya wanafunzi wa shule za wilaya Tunduru na Namtumbo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kuwajengea wanafunzi madarasa ambayo kwa sasa anamaliza kabisa changamoto kubwa iliyokuwa inazikabili shule nyingi ya upungufu wa madarasa na kusababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi, na kutokana na Mheshimiwa Samia ameweza kutatua tatizo hilo, wanafunzi wao wamemwahidi Rais kusoma kwa bidii.
Niko hapa mbele kutoa neno la shukrani kwa msaada ambao tumepata wa haya madarasa mapya, na tutafanyia kazi kwa uwezo tuliokuwa nao na kujikaza, ambapo pale tumeshindwa tuweze kuendelea zaidi. Kutoka kwetu neno la shukrani na sehemu ya kuomba tena msaada. Kama alivyosema mkuu wa shule, bado tunaomba tupate hiyo maktaba na duara la kulia chakula.
Kutokana na haya madarasa tumenufaika. Kwa mfano, kama tulikuwa na upungufu wa madarasa, ilikuwa inatulazimu tukae darasa moja watu wengi, ilikuwa inasababisha mgongano hivi. Na kingine, wingi wa viti yaani unatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Neno ambalo napenda kumwambia Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru kwa kutujengea madarasa na kutuletea viti, umeme, maji. Mungu amjalie na.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa mawili haya, kwa sababu form 1 tulikuwa tunapata shida. Mfano tunafika hapa 109 tunakaa darasa moja, kiti kimoja, watu wawili. Lakini saa hizi Mama Samia Suluhu ametuletea madarasa form 1, kila mtu anakaa kiti chake na meza yake.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.